Majukumu ya msingi ya taasisi hizo ikijumuisha kutoa elimu kuhusu uandikishaji wa wanachama, ukusanyaji wa michango, uwekezaji pamoja na ulipaji wa mafao. Kwa hiyo jukumu la ofisi ya Waziri Mkuu ni kuhakikisha kuwa huduma hizo zinatolewa kulingana na viwango vilivyokubalika kisheria ili kulinda maslahi ya wanachama na wananchi kwa ujumla. Lengo kuu la sekta ya hifadhi ya jamii ni kuongeza wigo wa huduma kwa wananchi sambamba na kuboresha mafao. Na katika kuhakikisha lengo hilo linafikiwa, Ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza mikakati mbalimbali ikiwemo kufanya mapitio na maboresho ya Sera ya Taifa ya Hifadhi ya Jamii ya mwaka 2003, sheria, miongozo pamoja na kanuni.
Kwa mtu anapotembelea banda letu hapa anapata huduma zote za mfuko ikiwemo kujihakiki, kufuatilia michango na kufuatilia mafao, na pia anaweza kupata taarifa mbalimbali za mfuko juu ya masuala ya uwekezaji. Nimesikia mwandishi umeuliza swala la kucheleweshwa mafao. Sasa hivi mfuko unalipa ndani ya siku 60 za kisheria. Hakuna mwanachama wa mfuko anacheleweshwa mafao, na iwapo kuna mwanachama wa mfuko atapata tatizo hilo, tunaomba afike katika ofisi zetu ambazo zipo nchi nzima pamoja na ile ofisi ya Zanzibar. Watu wengi wanaofika hapa wanapenda kuangalia taarifa za michango yao, kama michango inatumwa na mwajiri wao. Hilo ndio kitu kikubwa kinachokitafuta watu katika banda letu.
Nimetembelea banda la PSPF kwa ajili ya kufuatilia statement yangu na nimefika, nimeipata kwa wakati. Asubuhi tulikuwa kwenye maonyesho pale, tumeelezwa huduma za PSPF jinsi zilivyo, namna ya kufuatilia kama mwajiri wako anapeleka nani, anawasilisha makato yako kwao.
Mi kama mtumishi wa umma, baada ya kuona haya matangazo ya wiki ya fedha, nimeona nizungukie banda la PSSSF. Lakini nimekuja nikiwa na malengo mawili. Lengo la kwanza nilikuwa nimekuja kuulizia kuhusiana na ule mkopo wa elimu, taratibu zake sasa hivi zikoje. Ni bahati nzuri nimejibiwa tu vizuri. Alafu baada ya hapo nimeguswa pia niangalie michango yangu inavyoendelea. Kwa hiyo pia nimepata, nimehudumiwa tu vizuri.